Yes, bana, baada ya kumalizika kwa mchezo kati ya Red Arrows dhidi ya klabu ya soka ya Simba, zilionekana picha wakiwemo wazazi wa Chama Clatous ambaye ni baba mzazi pamoja na mama mzazi wakipiga picha na watu mbalimbali ikiwemo watendaji wa klabu ya soka ya Simba ambaye alikuwa ni mjumbe wa bodi ya wakurugenzi, lakini pia baadhi ya wachezaji na wenyewe walipata fursa ya kuweza kupiga picha na wachezaji hao, na ilielezwa kwamba wazazi hao wa Clatous Chama walialikwa mwaliko maalum katika hoteli ambayo Simba walikuwa wameifikia huko nchini Lusaka nchini Zambia, na pia waliangalia mchezo baina ya Red Arrows dhidi ya klabu ya soka ya Simba. Lakini baada ya picha hizo kuweza kuvuja, watu wakamuuliza Barbara Gonzalez ambaye ni CEO wa Simba kulikoni wawalike wazazi wa Chama Clatous.
Babake Chama nimemwalika. Unajua, ukiwa umesajiliwa Simba, hata ukiondoka unaondoka kwa wema. So leo nimekaa na babake Chama, tumemwalika hapa uwanjani, ameenjoy match. Tulikaa leo asubuhi kwenye breakfast. Bado sisi ni familia, hata mtu akipata kazi kule mbele, tunabaki na tunaishi kama familia.
Hata ukiondoka Simba bado tunaishi kama familia. Maneno ya CEO wa Simba Barbara Gonzalez akielezea maana ya kualika wazazi wa Clatous Chama katika mchezo, lakini pia baada ya mchezo walikuwa pamoja kunako hoteli ambayo walikuwa wamefikia huko Lusaka nchini Zambia. Taarifa hizi zinaeleza pengine kuna vitu vingi ambavyo viko nyuma ya pazia na pengine Simba wamesha finalize dili la Chama Clatous kuweza kurejea katika klabu hiyo kunako mwezi Januari. Na pia ukitizama upande huko nchini Zambia, baada ya Simba kutua, watu wengi baada ya kufanya research ilionekana kwamba Chama alikuwa ni mchezaji wa kawaida sana, lakini baada tu ya kutua Simba, jina la Chama pamoja na Larry Bwalya pia limeshoot up, yani ni moja kati ya wachezaji wanaozungumzwa sana na profile zao zimekuwa kubwa. Kwa hiyo kitendo cha kwenda RS Berkane na kuonekana kama amepoa hivi na uwezo wake kushuka, apati nafasi, mazingira magumu na vitu vingine kama hivyo, pia kama nchi wanasikitika. Ni kitendo kwa mfano labda Samatta alivyoenda Aston Villa akawa apewi pasi sijui na vitu vingine vile, jinsi ambavyo mijadala wa Bongo tulikuwa tunaiendesha kwenye mitandao na huko nchini Zambia ni the same wanavyoendesha mijadala katika mitandao na vyombo vya habari kuhusiana na Chama Clatous ambaye ni promising talent, yani wanajua kabisa ni mchezaji mkubwa na ana uwezo gani. Kwa hiyo hiyo ni baada ya kuja klabu ya soka ya Simba. Pengine wazazi wake na wenyewe wangependa kumuona mtoto wao akiwa katika peak nzuri, akiwa katika uwezo mzuri, akiwa anaonesha uwezo mzuri kunako klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Hem, nipe comment yake, wewe umetafsiri vipi kuonekana kwa picha hizi za wazazi wa Clatous Chama?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie hivi.
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.